Kama utakuwa umeona labda kwenye TV kitu kama hichi, unaweza ukatutembelea, unaweza ukaja hadi kwenye geta Mbuyuni pale. Utakapofika pale, wewe waambie tu, jamani, mimi nahitaji kufika Marobo. Yaani hapo Marobo, Marobo, Marobo.
Marobo, Marobo yani Marobo. Marobo yani Marobo unafika.
Yaani ukifika pale, yaani ukifika pale, yaani ukishafika Marobo tayari.
Timu inaitwa Marobo FC.
Sijui nani, sio Marobo tu, naamini pote hapa wote wanatujua. Na ndio maana tukatolewa mjini tukaletwa huku, tumewekwa huku kwa ajili ya yani tutolewe kwenye yale mazingira ya si unajua mchanganyiko mchanganyiko. Yaani tuje hapa ili tujue tumefuata kitu gani labda.
Tunafanya kazi, si ndio?
Si unajua hata wanajeshi wanakuwa wanapelekwa porini kule wana.
Ah.
Na kingine kama kutakuwa kuna maplayer wengine
Ah, uone ndugu yangu kama unahatarisha namba yako labda.
hapana, mtu unapopata challenge ndo pale kiwango chako kinazidi kupanda.
Eh. Ah, unakutana na mtu.
Hakuna.
Kawaida kawaida.
Au hatari ah, uogopi au sio?
Hakuna, hakuna. Tupo vizuri. Yaani tupo vizuri.
Tushakutana nao sana.
Tupo vizuri.
Tushakutana nao sana. Kwa hiyo ile challenge mtu unaoipata, kama mimi mfano na pacha yangu hapo tunapokutana katikati pale.
Eh.
Ushaona hata mazoezini kidogo na kwa bato na inakuja kutokana na nini kugombania namba.
Ah.
Ushaona.
Kwa hiyo ushindani wa namba upo.
Ushindano namba upo na kuna maplayer kibao tu mafundi zaidi yetu sisi sote.
Ndio, upo. Sasa tumechaguliwa tu wachache eti kwa ajili ya kuja kwenye mahojiano.
Ushaona.
Ndio maana tumeona hata muda wenyewe umeenda. Tunapigiwa
Ando time au sio?
Ndio muda huu hapa tufanyaje?
kelele ndio wanatakiwa twende kwa sababu wenzetu tayari washaroa jasho muda huu.
Na kapteni ndo kama hivyo tulivyokuambia yupo. Kwa hiyo na kiongozi hapa, kiongozi wetu. Kwa hiyo kaamua tu na wenyewe tujumuike naye, sio mbaya.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mnao muda.
Tunakukaribisha na wakati mwingine tena na wengine tena.
Ah.
Na hata kwenye mechi yetu
Sawa na
Tunakuomba uje kuangalia burudani.
Jumatano hapo karibu karibu, karibu.
Jumatano? Jumatano.
kama ukija tutashukuru sana.
Uje uone burudani.
Sawa, Jumatano sasa itatakiwa mimi nije. Nitakuja huko ili nione kweli yaliyosemwa yapo.
Usijali.
Maana nataka sio
Uje uone burudani.
Mengi sana.
burudani tu, yaliyosemwa yapo. Kuna wengine nasikia wanacheza sisi nanili huko, mimi sitaki kujua. Hiyo siku nataka nione.
Ndio tukakwambia kuna kila mtu ana mchezaji wake anampenda.
Unapigwa mwingi.
Kuna role model wake. Kwa hiyo huku kuna
Uje kuona vitu vya ZH pale.
Ah, ZH. Kama Chelsea wanangu. Ah, wanangu sio poa.
Alcantara, kuna Alcantara sana.
Ah.
Vitu kama hivyo.
Wewe Alcantara wananitisha wewe. Wewe banywe. Mimi Barcelona bwana. Mimi Barcelona bwana, unamtajia jina hilo bwana mimi unanivuruga.
Yaani
Ah, mimi Barcelona.
Kawaida tu soka, soka tu.
Yaani hiyo siku kwa mfano ukaja, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kuwa kuna wakati mwalimu mimi ananichezesha popote pale ambapo anaona leo nimweke wapi.
Soka linauma bwana.
Kwa hiyo game ya Azam kama ukija ukinikuta nimepigwa namba 9, uje kuangalia vitu vya Rwandox.
Eh.
Yaani vitu kama hivyo, yaani vitu vile adimu.
Hiyo wanangu hapo nyi. Oa, msinitajie hayo mambo bwana.
Afu sisi, yaani sisi kama sisi tulivyopangwa na kocha.
Eh. Eh.
Kwa sisi hatuna namba moja.
Hatuna namba moja.
Kwa hiyo yani unacheza kokote.
Inawezekana hata beki siku.